Nikukaribishe kwa mara nyingine ndani ya uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, eneo ambalo kombe la NBC Premier League msimu wa 25-26 linakabidhiwa kwa Young Africans mara baada ya kumchafua JKT Tanzania kwa mabao 3-0. Nipo na mzee wa Utopolo, ana furaha kweli kweli, anaishia kucheka tu. Mzee wa Utopolo, vipi?
Sijui nicheke, sijui nilie, sijui nifurahi, yaani sielewi kaka.
Vyote kwa pamoja.
Kuna watu baba walikuwa wanataka ile kombe, ila kwa sababu mimi rais wa keke yote Tanzania, hatimaye leo kombe tumekabidhiwa na wanajeshi. Sasa kwa sababu mimi na roho nzuri, kuna watu walipambana lakini wameshindwa. Wameshindwa kupata kombe la Golden Leaf, ila kwa sababu mimi rais wa keke Tanzania sijawahi kumfelisha mtu, nina kombe lao la watoto wa Mudi.
Hilo ndo kombe la nani? Mzee Utopolo.
Na roho nzuri mimi kaka.
Hizi dhiaka mzee Utopolo.
Kaka, nafuta jasho. Nafuta jasho kaka. Unajua mimi bwana mimi na roho nzuri. Kwa sababu msimu mzima watoto wa Mudi nikiangalia kwenye kikosi chao kule cha chakalikaji hawajabeba chochote. Kwanza kwenye kombe, kwanza mchezaji bora, man of the match, yani upande wa golikipa, hawajabeba chochote, hawajabeba chochote gatu. Unaambia wameambulia patupu pakapa. Sasa mimi basi nyinyi Bongo Online naomba mnihoji haraka haraka, nataka nielekee Mwenge. Maana alikuwepo pale Mwenge, wana kimechi chao cha mchongo pale. Wamekwenda kukutana na timu iliyojifia kwenye msimamo wa ligi. Mwisho wa siku wameshinda kigoli kimoja cha penati. Sasa basi nataka nikitoka hapa Meja Isamuhyo, nataka nielekee pale KMC Mwenge nikafute jasho. Kombe lao hili hapo la msimu. Naona kombe lao hili. Hili ndio kombe lao hili. Kombe la Golden Leaf wanabeba wenye kikosi bora. Si unaelewana sijui wanaume wa kulungwa hawabebe wachakalikaji. We mvunja kuni chama bebe kombe. We kaka we niombe lazi we kaka we. Kombe anabeba wanaume sio wavulana kaka.
Mzee Utopolo, kombe Young Africans limeenda kwa upande wake na ni mara 5 mfululizo. Kitu kingine ambacho kinaleta shida na kimechukua sura pana kwenye mitandao ya kijamii ni kutumia kwa mara nyingine jumba la maajabu.
Ewa, kwanza niwashukuru sana TFF pamoja na JKT Tanzania kwamba misimu karibu miwili mitatu iliyopita au minne tulikuwa tunachukua ubingwa kwa raia, ila safari hii sasa wakaona ngoja enda akakabidhiwa jeshini, kwa sababu unajua tunajiuliza kwa nini Yanga akakabidhiwa kwenye kombe kwenye jumba la maajabu, kwa nini Yanga akakabidhiwa kambi jeshini kwa wanajeshi? Unajua tumekabidhiwa ile kombe jeshini kwa sababu watoto wa Mudi walitaka kuliba ile kombe. Sasa tukaona bwana tukabidhiwe kombe kwa wanajeshi kwa MP, kwa tumekabidhiwa kombe kwa JWTZ. Kwa mtoto wa Mudi hapa hawezi kuliba ile kombe. Kwa niwaalike wananchi wote pamoja na waandishi wa habari wote, kesho ama kesho kutwa tunafanya parede ya kufa mtu. Hii goma litasindikizwa na JWTZ. Mizinga kama 28 wakati tunakuja kulichukua ile kombe kesho ama kesho kutwa itapigwa hapa. Kwa hiyo tuwaambie watoto wa Mudi kwamba utoto utoto wa 2025-26 umeshaisha. Calm down. Yanga kaumaliza. Unajua watoto wa Mudi wakati tunakuja kuicheza hii mechi walikuwa wanasema unakuja kusimamishwa na JKT Tanzania. Lakini mwenyewe nikavuta taswira. Ukiangalia walianza kuwaunga mkono wale Azam FC. Azam FC kapewa kibajaji. Akaja TRA. Mechi ya kwanza TRA tulitoa sare, naye kala kibajaji. JWTZ naye mwenyewe yani JKT Tanzania kala kibajaji. Sasa unajiuliza sasa we unampaje mwanaume kwamba aenda akamshinda, aenda akachukue pointi tatu mbele ya mwanaume uliomshindwa wewe. Sasa mwisho wa siku sasa mwanaume ambaye ulimshindwa wewe kuchukua pointi tatu, hatimaye ulikuwa unamtegemea kwamba arudi, yani kwako umeme umekatika, arudi na mshumaa kwako. Mwisho wa siku mshumaa na hisi dukani ameenda amekuta maduka amefungwa. JKT Tanzania baba kala na mwenye kibajaji. Kwa hiyo jinsi gani kwamba JKT Tanzania kwanza hata kwenye takwimu, mimi mwenyewe wakati nakuja hapa Meja Isamuhyo nilikuwa najua kabisa nakuja kuchukua kabisa kombe langu kabisa kaka. Kwa sababu kwenye mechi ya kwanza kala tano Meja nani kule JK wapi kule KMC Mwenge kala 5 5. Kwenye mechi ya pili nusu finali hapa hapa Mbweni kala 2, yani miguu ya bodaboda. Sasa wao unampaje matumaini kwamba anakuja kutusimamisha? Mwisho wa siku sasa watoto wa Kariakoo leo tumeshinda tarehe 30, lakini mimi nina furaha, mtoto wa Mudi ana furaha. Sasa naombeni mfunge safari muende mkauliza watoto wa Mudi kule
Na una taarifa kwamba pale KMC mnyama naye kashinda.
Lakini ana furaha. Yani kuna yani watoto yani wewe maliza hivi bwana Bongo Line, wewe maliza. Watoto wa Kariakoo wote mmeshinda, lakini mtoto wa Kariakoo mmoja ndo ana furaha, yani ambao Yanga ana furaha.
Ila kwa nini mtoto wa Msimbazi yani Kariakoo hiyo hiyo, kwa nini ana furaha? Yani watoto wa Kariakoo wote tumeshinda, lakini mtoto wa Mudi hana furaha. Why? Kwa nini mtoto wa Mudi hana furaha? Hivi tunaelewana? Yani mtoto wa Mudi kashinda goli ngapi kwanza?
Shinda goli moja.
Kalima eka moja lakini haina mafanikio. Mimi nimelima eka tatu zenye mafanikio mbele. Unakwendaje kuoa mwanamke na wakati huna matunzo? Oh, mwanamke ambao unajiamini kabisa wewe ni kidume wani makomu, unaweza kumhudumia mkeo. Mwisho siku unaona kidume ambao kinaweza kujihimili mikiki ya maisha, kwamba kinaweza kumhudumia wanawake wote. Unaona, nimemhudumia Azamu, nimemhudumia TRA, nimemhudumia JWTZ, yani JKT Tanzania, wote nimewapa kile kitu kinachostahili. Unajua
Mzee wa Utopolo, licha ya kuwa mabingwa siku ya leo na licha ya kupata ushindi katika mchezo wenu wa mwisho, lakini huzuni imepatikana hapa kwenye eneo la kiwanja mara baada ya Pacome Zouzoua kupata majeraha ambayo yamesababishiwa na mchezaji wa JKT Tanzania. Ilikuwa ni huzuni ukiziangalia sura za mashabiki wa Young Africans mara baada ya tukio lile. Pengine napo ungepata kuzungumzia hata kwa uchache kilichomtokea Pacome Peodoh Zouzoua.
Kwanza nikiwa kama rais wa heke kote Tanzania, naweza nikasema kwamba nani JKT Tanzania walitumwa ili waje tuumize Pacome, wakijua moja kwa moja labda wanaweza akasema wakimuumiza Pacome tunaweza tusipate ushindi. Kumbe sisi hatutegemei mchezaji mmoja, bali tuna kikosi ambacho kipo imara, kwamba hata mchezaji mmoja akipungua, kuna wachezaji ambao karibu 20 na wanaweza kuipambania nembo ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo niwaombe mashabiki na wanachama wote na wapenda mipira wote, kasoro watoto wa Mudi, kwamba tumuombee Pacome Zouzoua ni masa kweli kweli, kwamba kuelekea ligi ya mabingwa mpaka maana ligi kuu Tanzania imeshaisha, calm down, unaona bwana. Kwa hiyo tuseme katika mwezi mmoja au miezi miwili itakayofuata hapo mbele, naomba wana Yanga wote dua ziende kwake kwa Pacome ili awe fit kalikiti kuelekea ligi ya mabingwa. Sio unaelewana sijui? Kwanza ligi ya mabingwa, ngao ya jamii, kuna michuano mbalimbali hapo katikati kama itatokea, lakini hasa hasa kwenye ligi mabingwa pamoja na msimu mpya 2026-27, naomba wana Yanga wote. Ila mimi nachokijua kwa nini kaumizwa, mimi najua hawa nani JKT Tanzania walitumwa na watoto wa Mudi kwamba wakimuumiza Pacome kwamba shughuli ya Yanga itakuwa imeishia pale. Kumbe hawakujua. Ndio maana unakuta hata kwenye mechi ya leo wamekula umeme, yani kadi nyekundu. Duniani kote ukimwona mtu amekula kadi kala umeme, unajua alikuwa anacheza lafu, kwamba alikuwa hana mpira wa wanakwambia fair play, kwamba yeye anacheza kama analuka vigingi. Kumbe sisi tunacheza pira winome pira uyangasure. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba
Nyie mmemaliza msimu na kuhitimisha katika ligi kuu ya NBC kwa mchezo wa leo, lakini bado kuna mchezo mwingine wa CRDB Federation Cup, mashindano ambayo yako chini ya TFF. Pengine mnyama anarusha karata yake, atakuwa amepata na yeye sehemu ya kujiegemea au sehemu ya kuangukia
Kaka wa Bongo Online, mtoto wa Mudi akibeba kombe la CRDB, ili kombe la ligi nimebeba mimi. Sasa zamu ya kwenda kubeba yule mfunga madishi Azam FC. Wanakwenda kukutana tarehe 4. Hiyo vita wafanyabiashara wa juisi watupu. Azam Energy kwa Mo Energy. Sasa hiyo vita namwomba Azam FC kwenye mechi ambayo tulicheza mnamo tarehe ngapi? Tarehe 21, sijui tarehe 21 ile sijui ilikuwa. Naomba acheze pila lile la Winome. Akicheza pila lile kama lile lile.
pale Mwanza.
Mimi nakwambia mtoto wa Mudi anaenda kufa mapema tu. Naweza nikasema Azam FC asitafute mashabiki kwenda kuwatafuta viwandani, mashabiki tupo. Tutakwenda kwa wingi. Kwamba mechi ya Yanga ligi kuu Tanzania bara NBC imeisha. Ila tuna mechi nyingine kwenda kumsupport yule nani yule. Yule Azam mfunga malizi. Unajua kwenye ununuzi wa juisi waga ni wateja wazuri kweli kweli kwenda kuwaungisha. Kwa hiyo mimi siku ya tarehe 4 nitakwenda kuwaungisha vizuri. Kwa hiyo mimi siku hiyo nitakuwa shabiki wa Azam FC, nitanunua mpaka na jezi.
Shukuru sana mzee Utopolo.
Waambie watoto wa Mudi wakibeba kombe, waambie waje alipue nyumba yangu ya majoe. Kuna waje na petroli watie moto nyumba yangu ya majoe ile. Wabebe kombe wapi? Msimu huu 2025-26. Yanga bingwa, mtoto wa Mudi kabeba mimba.